Shukrani sana Abdullahi Juma kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie taarifa ifuatayo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekusudia kuongeza bajeti ya utafiti ili kuendeleza tafiti zinazofanywa na wataaluma katika chuo hicho. Mwandishi wetu Justin Kosan ni shuhuda wetu.
Hayo yamezungumzwa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na miaka 57 ya Ndaki ya Sayansi za Jamii, huku pia kikiendelea kuongeza idadi ya wanafunzi wa kike ili kuweka usawa wa kijinsia katika elimu na uongozi kwa ujumla.
Swala la kuwa na mijadala inayotokana na tafiti haikwepeki. Ni sehemu ya maisha ya wanataaluma katika taasisi yoyote, na ndio maana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimewekeza kwa sehemu kubwa, kimeongeza bajeti yake katika kuhakikisha kwamba tafiti zinafanywa na wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu huwezi kuongea kama hujafanya tafiti. Kwa hiyo sisi tumeona umuhimu wa tafiti, tumewekeza kiwango kikubwa sana cha pesa, na kila mwaka tunawekeza kiwango kikubwa cha pesa kuwawezesha wanataaluma wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waweze kufanya tafiti ili kutafuta majibu ya maswali mazito ya matatizo yanayokabili Watanzania. Na kama hiyo haitoshi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kijitahidi kuonyesha kwamba kutoa nafasi au fursa kwa wanataaluma wa kike katika nafasi za uongozi. Hivi ninavyoongea, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ngazi za uongozi za juu, wakuu wa ndaki, wakuu wa shule na wakuu wa taasisi, tumefikia asilimia 50 kwa 50. Kwa ndio juhudi ambazo tunaziweka, na hao tunatarajia wawe mfano, wawe kielelezo kwa watoto wetu walioko mashuleni. Wakiona mama zao, wakiona dada zao ni viongozi katika taasisi kama hii, katika vitengo mbalimbali, waweze kuhamasika kwamba kumbe inawezekana.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma Dr. Laurean Ndumbaro, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, amevitaka vyuo nchini kuongeza viwango vya ufundishaji na kufanya tafiti ili kuleta tija ndani na nje ya Tanzania.
Jitahidi sana kuzingatia vile viwango vya kimataifa katika kuzalisha wanafunzi na kufanya tafiti na kutoa matokeo yanayoendana na viwango vile. Tukifanya hivyo, vyuo vyetu vitatambuliwa hata kwenye kupanga vyuo vya kimataifa, tutakuwa tunafikia level za juu na tutavutia watu wengi kuja kusoma kutoka nje. Na kama mnavyojua, ukiwa na watu kutoka nje, wanafunzi wengine au walimu kutoka nje, inaongeza afya katika vyuo vyetu na inapanua sana wigo wa elimu.
Naye rasi wa Ndaki ya Sayansi za Jamii Profesa Christine Noe amewaasa wataaluma kujenga daraja na jamii ili kufanya tafiti zenye kuwanufaisha wanajamii.
Kwa hiyo wito wangu mimi na wanataaluma wengine ni kujaribu kujenga daraja kati ya taaluma na jamii, lakini pia kati ya taaluma na serikali na mashirika mengine yasiyokuwa ya serikali, ili tafiti zifaidishe jamii na tafiti pia zijulishe serikali na ziweze pia kutoa mwanga na namna mpya ya kufikiria sera za taifa kuhusiana na maendeleo ya jamii kwa ujumla.
Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.